Tumalizie kurasa kwa hili. Baadhi ya wafanyakazi zaidi ya 57 waliokuwa wakifanya kazi katika kampuni ya Nice Catering ya jijini Dar es Salaam wameziomba mamlaka mbalimbali za serikali kuingilia kati hatima yao dhidi ya mwajiri wao huyo ili waweze kupatiwa stahiki zao baada ya kubaini kulipwa mshahara na makato yao kutowasilishwa katika mifuko ya hifadhi ya jamii.
Unaniandikia kule 500,000 au 200,000, manake serikali unaibia hela nyingi sana. Ndio huu ujanja anaoufanya kwa muda mrefu. Na kingine, kwa hiyo kuna dhuluma na udanganyifu anaoufanya. Dhuluma anatufanyia sisi na serikali, lakini vile vile anaidanganya serikali. Unaelewa? Mimi sana nilipe hela yangu, sawa, amenidhulumu labda ile NSSF, lakini anaidanganya serikali kwamba huyu namlipa pesa hii, sijui ana payroll mbili sasa. Unaelewa? Sasa kuna wale ambao kabisa hapeleki niri. Wewe anakujazisha mafomu yale. Sasa hawa wakina Jumanne walikuwa Nevi Mtwara huko wapi? Kwa hiyo inawezekana mtu anakuandikia dash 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 kwa sababu mkataba ni siri ya mwajiri na wewe.
Kwa hiyo tunachokiomba sisi tupatiwe stahiki zetu kwa mujibu wa sheria bila kumpendelea mtu yoyote. Kama sisi tutakuwa nje ya utaratibu, basi tutakosa stahiki zetu. Kama tuko ndani ya utaratibu, tunamuomba mheshimiwa na ngazi zake zote anazozihold atusaidie tupate stahiki zetu.